Hope mambo yako yanaenda poa. Nikukaribishe basi kwa mara nyingine tena ndani ya YouTube channel yetu. Basi kama wewe ndo mara yako ya kwanza kujiongea hapa ama kuisikiliza hii sauti yangu mimi, hii ndio Hot Chamber TV. Of course ni channel ambayo haikuchoshi wala haikuboi kwa matukio mengi mazuri, huwa yote yanatokea hapa na yote huwa tunayazungumzia hapa, hatuachi hata kitu kimoja. Fanya basi kusubscribe ili uendelee kufurahi nasi. Cha kufanya nenda chini ya hii video, then bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakuta na alama ya kengele pia utaibofya. Shukrani kwako kwa namna ambavyo unazidi kutusupport. Karibu tena basi, mimi ni yule yule, and right now kilichonisogeza hapa ni story kuhusiana na Bi Amina, eti design fulani hivi kama kanuna. Unakumbuka jana Ali Kiba ametoa hit song lake ama video yake ya Dodo, ambapo humo ndani ameonekana Hamisa Mobetto, ndipo question mark nyingi sana zikaanza kuonekana kwamba yani Ali Kiba na Hamisa Mobetto karibu umeanza lini, au ni vipi vipi imekuwaje mpaka hawa watu wakafanya video pamoja? Alafu isitoshe kuna zile picha zilikuwa zinaonekana kwamba Hamisa Mobetto pamoja na Ali Kiba wako katika hoteli moja, japokuwa yani hakuna mtu aliyemposti mwenzie, ila kila mtu kwenye Insta story yake alionyesha location hiyo kwamba Vere Hotel, alafu wote wako hoteli moja, toka anajiuliza kwamba imekuwaje. Lakini kwenye hii video iliyotoka ndio ikatujibia yale maswali tuliokuwa tunajiuliza kwamba haya mambo yamekuwaje kuwaje. Sasa tukapata majibu kwamba kumbe walikuwa location kwa ajili ya kushuti wimbo ama kwa ajili ya kushuti hiyo video ya Dodo, na hii video yote imefanyika kule kisiwani Zanzibar. Kwa hawa watu walikuwa kule Zanzibar, na kama unavyojua kama ni Zanzibar sio kwao, ina maana hawajajenga kule, kwa lazima wastay hotelini kwa siku zote hizo ambazo watakuwa wanafanya kazi mpaka kazi ikamilike. Haya ndo yale yale ya Nicole Joyberry pamoja na Harmonize kwamba walikuwa South Africa huko kwenye apartment wamekaa huko wote pamoja mpaka kazi inamalizika by the way. Alafu tena baada ya kazi mambo ya kizungu yakaendelea. Of course hizi kazi huwa zina majaribu sana, hizi za video vixen, alafu video vixen unajua, yani unajua, so iko hivyo. Kwa baada ya hii video kutoka, watu wengi sana wakawa na maswali ya kujiuliza jiuliza. Sasa habari kubwa ni kwamba eti Amina, kwenye Instagram page yake ukienda, amefuta picha zote alizokuwa amepiga yeye na mume wake Ali Kiba. Yani hakuna picha hata moja iliyobaki inaonekana sura yake yeye na Ali Kiba, zinaonekana tu sura zake, zinaonekana sura za mtoto wake na watu wengine wa karibu yake, ila sio ya Ali Kiba. Wakati haikuwa hivyo zamani, zilikuwepo nyingi, hata especially zile za birthday ya mtoto wao Kian aliyofanyika juzi kati tu hapa. Sasa unaona kabisa kama kuna mabadiliko, unaona? Sasa baada ya kufuta hizo picha kule, utaonekana hata picha moja kwenye Instagram page yake, hata ukienda kule kwa jina nalotumia hilo la Aile na Laura, I say ile jina ni gumu. Anyway, ukienda hivyo utaikuta. Lakini kwenye Insta story yake ya huyu Amina ambaye ni mke wa Ali Kiba, ameandika kwamba niongee na ushahidi. Yaani anauliza, je, niongee na ushahidi? Sasa ni ushahidi gani Amina? Au ni kitu gani ambacho anataka kutuambia? Alafu kama hujamjua vizuri Amina naye siku hizi ameanza kuja juu na ni kama ni mtu mwenye kuongea ongea, na huenda na vitu vingi sana ambavyo sisi hatuvijui, ila tu kwa kuwa ni mtu ambaye hawezagi kuongea sana, sio mtu wa mitandao, hivyo anabaki tu kuwa yake kama yake. Of course ni vingi sana vimeongelewa kuhusu Amina na Ali Kiba, lakini Amina ameonekana kukaa kimya. Utakuta tu anaposti dongo kwenye Insta story yake au anaposti kitu kinachoshabiana na hizi habari, lakini hazungumzi kwa undani kabisa ni kitu gani ambacho amekimaanisha. Sasa kwa mara nyingine tena ameandika hii niongee na ushahidi. Sasa tunajiuliza kwamba, ama watu wengi sana wanajiuliza kwamba ni ushahidi upi huo anaotaka kutuonyesha ama anaotaka kuongea Amina na kuhusu nini? Je, kwamba mume wake amechepuka tena maana vipi? Kwa sababu story nyingi sana awali zilikuwa zinasemekana kwamba Amina Alikiba amemtalaka mke wake, na mpaka Amina akachukua maamuzi magumu ya kumchukua mwanae Kian na kwenda kule Mombasa. Lakini at the same time Ali Kiba alikuwa anasema kwamba mimi ni kwamba Amina yuko kule Mombasa kwa ajili ya shughuli zake, ndio maana ameenda na mtoto, lakini hakutaka kabisa kuzungumzia kuhusu tofauti zao, ila kihali halisi of course kulikuwa na tofauti tofauti tu, japo hakuweza kutuweka wazi, yani kulikuwa na tofauti. Lakini baada siku ile ya birthday ya mtoto ilifanyika kule Mombasa. Alikiba alijumuika nao na mapicha mengi walipiga, unajua video nyingi za mahaba walicheza wote pamoja. Watu wakasema do, tutaambia nini watu sasa, itakuwaje? Unajua kama unavyoona watu wameona kabisa kwamba huyu ni Alikiba na huyu Amina, mbona wanacheza pamoja, mbona wamesherehekea vizuri birthday ya mtoto wao. Kwa hapo tukawa tumepata maswali, I mean majibu ya maswali yetu kwamba hawa watu hawakuwa na utofauti, na kama walikuwa na utofauti basi washatengeneza tofauti zao na sasa wako wamoja kama mke na mume wake na kuendelea kulea mtoto wao. Sasa hivi limekuja kutokea tena hili la kutokea, na haieleweki sababu ya Amina kufuta hizo picha na kuandika hapa niongee na ushahidi na kutuuliza swali. Sasa inabidi sisi tumjibu, aongee tu ushahidi kwamba ili tujue kwamba ni kitu gani ambacho anataka kukizungumza. Lakini watu wamepeleka mawazo yao kwamba huenda Alikiba kinanilia sababu ya Amina kukasirika, labda huenda huu karibu ambao anao Alikiba na Hamisa Mobetto, japokuwa Alikiba amesema hajaanza kumtumia leo Hamisa Mobetto kwenye nyimbo, ni karibia mwaka miaka 4 iliyopita ama miaka mingapi iliyopita alishawahi kumtumia hata kwenye wimbo ule wa Abdu Kiba Sina Habari Nao, video vixen ama video queen alikuwa Hamisa Mobetto kipindi kile, bado alikuwa mdada mdada tu, hajaanza kujulikana, japokuwa sura yake sio, yani ni kwamba sura yake haijabadilika sana, ila muonekano mkubwa sana umebadilika. Kwa ni ngumu sana watu kipindi kile kumjua kwamba huyu ndo alikuwa Hamisa au ni vipi, na ni kwa sababu vile vile hakuwa staki hivyo, kwa hakuweza kufuatiliwa zaidi, unajua. Lakini alikuwepo kwenye ule wimbo wa Abdu Kiba ambao hatuna habari nao, na Alikiba amekiri mwenyewe na kusema kwamba yeye ndo aliyemtafuta Hamisa Mobetto kucheza kwenye ule wimbo wa Abdu Kiba kama mdogo wake, unajua. Kwa haya maukaribu karibu, huenda hawa watu wako na ukaribu wa kishikaji muda mrefu sana. Sasa ndo watu wanajiuliza kama huyu Hamisa ana katabia fulani hivi ka kipoozeo, yani ni kwamba ana katabia fulani hivi chota chota, yani kuchukua chukua huku wanaume wa watu, sijui boyfriend za watu. Sasa je, hapa kwa Alikiba hakupita? Na je, ndo sababu ambayo inafanya Amina kukasirika na kufuta hizi picha zote za Alikiba kwenye page yake ya Instagram? Of course majibu huenda ukawa nayo au majibu anayo wenyewe, ila ndo hivyo, mimi nimeamua tu kukusogezea hii story ili ujue ni kitu gani kinachoendelea huko. Wote hatujui ni kwamba ni ushahidi gani ambao anaongea nao, anauzungumzia hapa Amina. And by the way, na hata kwenye hiyo Instagram page yake kama unavyoona kabisa picha nyingi amezifuta, hasa zile ambazo alikuwa anaonekana Alikiba. Unajua, kwa sababu kuna picha fulani hivi ilikuwa kuna Alikiba alikuwa amembeba mtoto wake kipindi kile ilikuwa birthday ya Alikiba, Amina akamuishi, yani ni kwamba akamposti yule baba na ile Alikiba akiwa amembeba mtoto wake, alafu akaandika maneno fulani hivi kwamba mtoto, yani kama design fulani hivi mtoto yule ndo kama anamuishi baba birthday yake na vitu vingine kama hivyo. Watu wakasema Amina mbona hivyo? Na hata ile picha na ile posti sasa hivi ukienda hauioni. Bana, unaona kabisa mambo jinsi yalivyokuwa mazito. Haionekani kabisa picha za Alikiba kwenye page ya Amina, lakini ukienda kwenye page ya Alikiba picha zote za Amina, picha zote za birthday zipo. Yani ni kwamba kuna picha moja alipiga familia yeye na Amina na vitu vingine kama hivyo, hizo picha zipo. Sasa swali ni kwamba je, huyu wife ama huyu mke wa mfalme ama je tumuite nani, queen wetu sasa kafuta picha alizokuwa kule kwa Kiba, alafu ameposti ujumbe huu, unadhani kuna nini hapa? Hope watu wazima watakuwa wameshaelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea kama zamani, yani kinaendelea ambacho Amina hakuwahi kukiweka wazi, unajua, ama au Alikiba mwenyewe hajakiweka wazi. Of course mambo mengi sana huwa yanazungumzwa nyuma ya pazia, yani behind the scene huwa kuna vitu vingi sana ambavyo hatuvijui. Anyway, tusubiri, huenda Amina anaweza katuweka wazi, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tunaweza tukajua huo udambu udambu, tunaweza tukajua ukweli wa haya yote. Sasa hivi tuendelee tu kusubiri mpaka pale mhusika mwenyewe atakaposema, au kama yataendelea kuonekana mapicha picha ya design hii, basi sito sita kurudi hapa kukujuza kuhusiana na mwendelezo wa hii story. Endelea kuwa nasi kwa namna moja ama nyingine kwa kusubscribe kama nilivyokuambia hapo awali. Hapo ndo utakuwa na uwezo wa kusikiliza habari zetu kila wakati. Sina la ziada basi, nini mtazamo wako kuhusiana na hii habari? Unahisi kuna kitu ambacho Amina anataka kukisema? Na je, unahisi Hamisa Mobetto ndio chanzo au ni kitu gani? Basi na wewe utadropisha maoni yako hapo. Kwa habari nyingine zaidi endelea kuwa nasi kama nilivyokuambia. Sina la ziada, nikutakie wakati mwema.